Wakati viongozi wa kimataifa wakikusanyika Dubai kwa mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi duniani, wajumbe wanatarajiwa kuafikia makubaliano ya mapema kuhusu juhudi za kukabiliana na majanga.
Colleague or somebody always know where you are in case of emergency.
Mazungumzo ya wiki 2 yanayofanyika mwaka huu katika jiji hilo la Ghuba lililong'aa yanakuja katika wakati muhimu, huku uzalishaji wa hewa ung'aa bado ukiongezeka na mwaka huu unatarajiwa kuwa viwango vya juu vya joto zaidi katika historia ya binadamu. Mfalme wa Uingereza Charles wa Tatu, viongozi wa dunia, wanaharakati na watetezi wa mazingira ni miongoni mwa zaidi ya watu 97,000 wanaotarajiwa kuhudhuria kile kinachotajwa kwa mkutano mkubwa zaidi wa mabadiliko ya tabia nchi wa aina yake. Umoja wa Mataifa na wenyeji Umoja wa Falme za Kiarabu wanasema mazungumzo haya ya mkutano wa COP 28 yatakuwa muhimu zaidi tangu yale ya Paris mwaka 2015. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema mkutano huo unapaswa kuwa na lengo la kukomesha kikamilifu kwa nishati ya visukukuu, yaani fossil energy.
So areas where we have seen heat waves.
Masuala ya ufadhili kwa nchi maskini ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi linatarajiwa pia kujadiliwa. Masuala ya ufadhili wa nchi maskini ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi linalotarajiwa pia kujadiliwa.
One of the most safest country in the world.
Wanasayansi wanasema ulimwengu hauko kwenye njia ya kuafikia malengo ya kupunguza gesi chafu kwa nyuzi joto 1.5 na mataifa lazima yapunguze kwa kasi na kwa kina zaidi utoaji wa hewa chafu ili kuepusha athari mbaya zaidi za mabadiliko ya tabia nchi. Siku ya Ijumaa na Jumamosi, marais na wakuu wa nchi wapatao 144 wanatarajiwa kuelezea azma yao baada ya mwaka mmoja wa mafuriko makubwa, majanga ya joto na vimbunga kote ulimwenguni. Kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki Papa Francis alilazimika kuahirisha kushiriki mkutano huo dakika za mwisho kutokana na homa kali inayomkumba.